Number one, he's one of the best available wingers here in Tanzania. Benard Morrison is a very, very good player. Forget about his shenanigans and off the pitch. All the big stars have got their own issues on off the pitch. So Coach Nabi was part of the decision to bring Morrison to the club. This is not a decision of viongozi peke. Pana, hii ni decision kutoka kwake Coach Nabi. Anasema mimi ni mchezaji fulani fulani namtaka club, timu yangu. Tumeenda tumemsajili, tumlete kwa Nabi aende tushindana kwa CAF Champions League. So we are very proud as a club that we don't do things outside. We do things pamoja, to sit in the table and agree who's tutamtaka, yes, twende pamoja.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa kuwa mwanafamilia katika channel yetu, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia na miongoni mwa wale ambao watapata taarifa zetu mbalimbali za kila siku ambazo tunaendelea kuzisogeza katika channel hii. Lakini hakikisha pia una join katika group letu la WhatsApp la JAhctive TV Members ili uendelee kupata links za taarifa zetu mbalimbali ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kila siku. Kwa sasa tunakusogezea taarifa kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Yanga, na hii ni taarifa kama tunavyofahamu, siku ya jana waliweza kutoa taarifa kwa umma juu ya kamati ya utendaji ya klabu hiyo ikifanya kikao chake cha kwanza cha kikatiba Jumamosi ya jana tarehe 30 Julai katika ukumbi wa Serena jijini Dar es Salaam, na ikiwa ni chini ya uwenyekiti wa rais wa klabu hiyo Engineer Hersi Said. Kwa pamoja na mambo mengine yaliyojadiliwa kwenye kikao hicho cha jana, kamati ya utendaji ilipokea na kujadili pendekezo la Bwana Senzo Hamilton Mazingiza la kuto kuongeza mkataba wake unaoishia hii leo tarehe 31 ya Julai ya 2022. Kwa Bwana Senzo aliwasilisha ombi hilo lenye muktadha wa sababu za kifamilia ambaye amekuwa nayo mbali kwa kipindi cha takriban miaka mitatu. Ombi hilo lilipokelewa na baada ya kujadiliwa, kamati ya utendaji ilikubali ombi hilo na kumteua wakili Simon Patrick kuwa afisa mtendaji mkuu wa mpito. Lakini aidha, klabu ya Yanga inamshukuru Bwana Senzo kwa utumishi wake ulio bora hasa katika mchango wake kwenye eneo la utawala na kumtakia kila laheri. Itakumbukwa pia kipindi chote Senzo akiwa CEO wa klabu ya Yanga, basi klabu ya Yanga imefanikiwa kubeba makombe yote matatu kwa msimu ulioishia, ikiwemo ngao ya jamii, kombe la ligi na kombe la FA. Lakini yapo mengi ambayo yanazungumzwa juu ya Senzo kuondoka katika klabu hiyo ya Yanga, wengi wakihusisha na usajili pengine wa Benard Morrison kunako klabu hiyo ya Yanga, wakisema kwamba hata wakati Senzo akiwa Simba, Morrison akisajiliwa, Senzo aliweza kuachana na Simba na sasa Morrison amesajiliwa Yanga na Senzo ameachana na klabu ya Yanga. Ni mengi ambayo yanazungumzwa juu ya hili na sisi tunaendelea kufuatilia na kudadisi tuone jambo hili linahusika vipi ama linahusikaje juu ya Senzo kuondoka ndani ya klabu ya Yanga, wakati yeye akisema ni matatizo yake ya kifamilia ndiyo ambayo yanamfanya kufikia mwisho wa mkataba. Lakini katika ukurasa wake wa Instagram, msemaji wa klabu ya Yanga Haji Manara ameandika na kusema maisha yana kasi na utaratibu wake, yana nyakati za kila aina, zingine nzuri, lakini nyingine ni nyakati sahihi zenye elimu ndani yake. Asema Senzo, nimefanya naye kazi na nimefanya kazi na wewe katika taasisi kubwa mbili tofauti za football, na zote huko tumeshinda kila kikombe cha ndani ya nchi. Tumekuwa marafiki wazuri mno katika nyakati zote, na sikumbuki hata kwa bahati mbaya mimi na wewe kukwazana kwa lolote lile. Pengine kuna kitu tunafanana kilichofanya tuelewane vizuri kwenye kazi na katika maisha mengine, lakini sina budi kukubaliana na nyakati ngumu za kuachana tena. Familia zipo juu ya kila kitu. Nenda ukijua Yanga ni sehemu yako, ni nyumbani kwako na ni mahali sahihi kwako siku ukirejea, hata kwa matembezi tu. Wananchi tutakukumbuka na always na Bugat kakuwekea kipande maalum katika kumbukumbu nzuri za kujifunza mazuri yako bosi wangu. Kila laheri mwamba. Na hivyo ndivyo ameandika Haji Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram akimuaga Senzo Mbatha Mazingiza ambaye alikuwa ni afisa mtendaji wa klabu ya Yanga.
Mengi yanazidi kuzungumzwa, nasi tunaendelea kufuatilia, tutakujuza zaidi, lakini hakikisha una subscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia, kwa sababu JAhctive TV tumekuchagua na tutakuhudumia.